Mungu anakuponya leo, lakini anataka umtumikie. Anataka ukae kwenye nyumba yake. Umenisikia? Hakuponyi kwa sababu una shida ya kuponywa. Ni shetani aliiba mafanikio yako, lakini Mungu atarejesha sasa umtumikie. Nataka unyoshe mikono yako. Uishike hiyo madhabahu. Shika hiyo madhabahu, shika hii hapo, hii madhabahu hapo chini. Ishike tu hiyo madhabahu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa leo unaniungamanisha na madhabahu hii kwa nguvu ya damu yako. Sitateseka tena. Sitateseka tena. Yesu, uniache huru. Unifungue. Kamata madhabahu vizuri. Kuna nguvu ya Mungu inapita kwenye mikono yako. Yesu, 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 ninakushukuru kwa kuwa hiyo mikono inafunguliwa sasa. Hiyo mikono inaachwa huru sasa. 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 Shikeni madhabahu, kandamiza madhabahu. Kuna vitu vinatoka kwenye madhabahu hii vinakimbia. Vinatoka kwenye mabega yako pale juu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mizigo iliyobebeshwa inatoweka sasa. Hiyo madhabahu inafyonza kila nguvu za kichawi. Inafyonza kila nguvu za kichawi. Inafyonza kila nguvu za kichawi. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Toa mikono yako. Unasikia nini? Mkazo wa mkono wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa na leo umemwacha huru hata teseka tena. Ninakushukuru kwa kuwa kila kitu umekifuta ndani yake. Ninakushukuru kwa kuwa sasa mikono hii itatumika katika kazi yako. Ninakushukuru kwa kuwa mikono hii sasa itatumika katika kazi yako. Nasema tena, ninakushukuru kwa kuwa mikono hii itatumika katika kazi yako. Ninasema tena, ninakushukuru kwa kuwa mikono hii itakutumika katika kazi yako. Itatumika katika kazi yako. Itatumika katika kazi yako. Itatumika katika kazi yako. Mikono hii nakushukuru kwa kuwa inatumika katika kazi yako. Mikono hii haitatumika tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mshike vizuri mtoto wa watu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mikono hii inaongea na mikono hii itatumika katika kazi yake. Itatumika katika kazi yake. Itatumika katika kazi yake. Inaachilia kusudi lako ndani yake sasa. Kusudi, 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 kusudi ambalo Mungu ulikusudia juu yake. Kusudi ambalo Yesu ulitaka likae. Kwa jina la Yesu Kristo, inanyang'anya kila kazi zote ambazo Ibilisi aliziweka kwenye mikono yako ili ushindwe kumtumikia Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Hawataki kumtafuta
Simama juu. Nipatie mkono wako.
Mungu. Ni mtakatifu. Ukiitafuta dunia utaipata ndani ya kanisa, unaitafuta kanisa utaipata ndani ya dunia.
Nipatie mkono wako kushoto. Wa kulia sio wa kushoto.
Confusion. Tumewakosa
Narudia tena, ninakushukuru kwa kuwa mikono hii itatumika katika kusudi lako.
wa Mungu umekimbia.
Narudia tena, mikono hii itatumika katika kusudi lako.
Ndiyo Bwana, lazima wawe katika roho na kweli. Kanisa, tutafute utukufu wa Mungu, urudi kanisani. Utakatifu kwa Mungu. Tumwalike Roho Mtakatifu kutuongoza. Mungu ni mtakatifu, lazima na sisi tuwe watakatifu. Siku tunazoziishi ni za hatari sana. Watu wanataka wahubiriwe kulingana na matakwa yao. Watu hawataki wahubiriwe dhambi kanisani. Maisha matakatifu wametupilia mbali. Wachungaji kesheni, waimbaji kesheni.
La Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Mwachie amtumikie Mungu mtu. Toka. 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 Bwana akukemee. Toka. Bwana akukemee. Toka. Hiki ndicho kinda kilichotolewa kwenye moto. Toka. Toka. Leo ni siku yako. Leo ni siku ya kumwacha. Toka. Ninavunja magano yote mliyoweka kufunga. Ndoa mlizofunga ili asimtumikie Yesu, nazivunja leo. Ndoa mlizofunga ili asimtumikie Yawe, nazivunja leo. Kuna ndoa mlizofunga naziona, nazivunja hizi ndoa. Nimeshika huu mkono, ndoa hizi ambazo mlifunga naye. Kuna ndoa mlifunga ya kwamba mliapana naye kwamba asifanye kazi yako. Hiyo ndoa ninaivunja, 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 ninaivunja. Ndoa ya kichawi, ndoa ya kuzimu. Mlifanya sherehe kubwa kuzimu, mlipofungisha hii ndoa ili asitumike tena. Ninaivunja katika mikono yake, ninaivunja kwa damu ya Yesu,